Naam, hujambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa Mlimani TV. Leo ni Jumanne ya tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka ni 2024. Karibu sana katika taarifa za magazetini. Nitakaye kusomea taarifa za mbele na nyuma za kurasa za magazeti haya. Naitwa Andrew Baigezi Nehemia. Karibu tuambatane wote kwa pamoja. Na nikianza na gazeti la Uhuru, ukweli daima. Taarifa kubwa zaidi ni kwamba Rais Samia ataja sifa za Nyerere. Kamata nakala yako katika ukurasa wa pili ndipo taarifa inapatikana. Na Dr. Mpango aeleza misingi aliyoiacha hayati Nyerere. Kamata nakala yako katika ukurasa wa pili wa gazeti hili uweze kusoma kiundani zaidi. Na taarifa nyingine ni kwamba TCRA yasisitiza umuhimu utupaji salama wa taka za kielektroniki katika ukurasa wa 8 ndipo taarifa hii inapatikana. Na taarifa nyingine, serikali yawekeza nguvu usalama maji Victoria. Taarifa hiyo inapatikana katika ukurasa wa 16. Unaweza kukamata nakala yako uweze kujua kiundani zaidi. Na Makonda ajivunia Tanzania kuvunja rekodi ya Guinness katika ukurasa wa 5 ndipo taarifa hiyo inapatikana. Na nikija katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Uhuru, ukweli daima, hususan kwa ajili ya michezo, ni kwamba Taifa Stars ni ubabe tu leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Pale ndipo mechi itapigwa siku ya leo wakiwa katika mechi ya marudiano na Congo DRC. Na taarifa nyingine ambayo ipo ni kwamba Sane awania Ulaya na picha yake inaonekana hapo, lakini vile Saliba kusalia Emirates na picha yake inaonekana hapo kwa chini. Kamata nakala yako katika ukurasa wa 22 uweze kujua kiundani zaidi. Lakini striker na kocha Fountain Gate wang'ara ligi kuu, ndio taarifa ambazo zipo katika gazeti la Uhuru, ukweli daima siku ya leo. Kamata nakala yako uweze kujua kiundani zaidi taarifa hizi. Gazeti la Habari Leo, taarifa ambazo zipo ni kwamba Samia asema tusiuchukulie poa uchaguzi mitaa. Ikumbukwe ni uchaguzi ambao unakuja wa serikali za mitaa, amesema Mama Samia. Na hapa asema atatoa taswira ya uchaguzi mkuu na aeleza umuhimu wa vijana na asema walipo yupo. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili ndipo taarifa inapatikana. Lakini taarifa nyingine hapa inaonekana ni kwamba asifu maono ya Nyerere. Kamata nakala yako katika ukurasa wa 3 uweze kujua kiundani zaidi aliyesifu ni nani. Lakini Dr. Mwinyi ampa 5 Samia falsafa ya Mwenge. Ndizo taarifa ambazo zipo katika kurasa wa mbele na nyingine nyingi. Tukija katika ukurasa wa nyuma gazeti la Habari Leo mahususi kwa ajili ya mchezo, ukurasa wa nyuma kwamba Taifa Stars piga hao DRC ni mchezo wa leo ambao utapigwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lakini washambuliaji Ngorongoro Heroes wamkosha Mkwasa. Kwa nini? Kasome nakala hii iweze kujua kiundani zaidi kwa nini vijana hawa wamemkosha huyu Mkwasa. Simba Queens ya chanja mbuga na JKT ya banwa. Kumbukwe ni mashindano ya klabu za wadada hapa nchini Tanzania, ligi kuu ya wadada. Na taarifa nyingine ni kwamba Chepngetich avunja rekodi ya dunia Chicago Marathon. Ndio taarifa ambayo ipo katika ukurasa wa 22. Kamata nakala yako kiundani zaidi uweze kujua. Na tukija gazeti la Majira siku ya leo, taarifa kubwa zaidi, Samia ataja mafanikio vita dawa za kulevya. Kwa nini? Kamata nakala yako kiundani zaidi uweze kusoma ujue kwa nini amesema hivyo. Lakini taarifa nyingine, Rais na Dr. Mpango waongoza wa Tanzania kumbukizi ya Nyerere. Kumbukwe ni miaka 25 sasa imepita tangu alipoondoka hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tanzania kuzipiku kwa rada nchi za Afrika Mashariki na Kati, ndio taarifa ambayo ipo katika gazeti la leo. Na Spika Tulia afungua mkutano IPU Uswisi. Na taarifa nyingine, ukatili wa kijinsia Kilimanjaro na polisi waja na mkakati mpya. Ndizo taarifa ambazo zipo katika ukurasa wa mbele gazeti la Majira. Ukurasa wa nyuma kwa ajili ya michezo gazeti la Majira, taarifa kubwa zaidi ni kwamba Stars na DR Congo hatoki mtu leo kwa Mkapa. Ni mechi nzuri sana ambayo kila Mtanzania na wameweka kiingilio kizuri kabisa kwa shilingi 2000 tu unaweza ukaingia pale ukaangalia burudani. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kushuhudia kipute, mashabiki waitwa kwa wingi. Fountain Gate yaula mchezaji na kocha bora wa mwezi. Ndizo taarifa ambazo zipo, pengine watu watashangaa kwa nini Fountain Gate. Sawa, kama tena nakala yako kiundani zaidi uweze kujua taarifa ambazo zimeandikwa siku ya leo. Gazeti Mwananchi Tanzania, kubwa zaidi ni kwamba msitupeleke kubaya. Nani kasema? Kuna mabano yamewekwa pale. Kamata nakala yako uweze kujua kiundani zaidi taarifa hii ni kwamba, lakini tukija kwenye taarifa nyingine inasema kwamba ujumbe wa Askofu Nkwande misa kumbukizi ya Mwalimu Nyerere. Yawezekana ndiye aliyesema, lakini kamata nakala yako uweze kusoma kiundani zaidi. Lakini kizungumkuti kiwanda cha korosho Kisarawe, taarifa hiyo imeandikwa hapo kabisa. Kwa nini kizungumkuti? Kamata nakala yako pia uweze kujua kiundani zaidi taarifa zote ambazo zipo. Lakini danadana ujenzi wa vituo vya gesi asilia, kwa nini? Taarifa nzima zipo hapo uweze kujua kiundani zaidi. Na tukija kwenye gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani mahususi kwa ajili ya taarifa za kimichezo siku ya leo, ni kwamba kubwa zaidi taarifa ambayo imekuelezwa kwa wino kabisa ni kwamba hawa naanza nao, nani kasema? Kamata nakala yao uweze kujua kiundani zaidi. Akionekana Yao Tola Kwasi, anaonekana Khalid Aucho, anaonekana picha ya Boka, lakini yupo na mshambuliaji wa Young Africans Dube wakionekana kwenye picha. Lakini Pacome awapia mabosi na Yao aweka siri mezani. Kwa nini? Kwa nini Pacome amewapia mabosi hao? Utaweza kujua kiundani zaidi. Kwa namna yoyote ile hapo tu ameweka kiulizo cha kushangaa katika ukurasa wa 11. Kamata nakala yako kuweza kujua kiundani zaidi. Lakini taarifa nyingine ya hapa kwetu nyumbani ni kwamba Oktoba 19 shilingi imesimama. Inaonekana picha ya kocha wa Simba Sports David Fadlu akiwa pale, lakini na baadhi ya nyota wako pale wa Simba Sports Club. Na mtazamaji wa Mlimani TV, hapa ndipo natamatisha kuangalia taarifa za mbele na nyuma ya magazeti haya siku ya leo ya tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 2024. Niendelee kusomea taarifa hizi katika kurasa za mbele na nyuma. Jina langu naitwa Andrew Baigezi Nemia, mtangazaji wako siku ya leo. Usitoke kando ya televisheni yako, mengi zaidi yanakuja kutoka hapa Mlimani TV. Asante.